Tunaendelea na series yetu ya barabara ya kufuata, na leo tunaingia kwenye jambo lingine namba 7, asema anza upya. Ukitaka kutembea katika barabara inayofaa, lazima kuna muda tukubali kuanza upya maisha yetu. Na watu katika maisha yao wamekubali kwamba wameshindwa, wamekubali kwamba wamefeli. Hiyo ndo mbaya sasa. Wamekubali, yani wamekubali kwamba hawawezi tena kunyanyuka, wamekata tamaa. Wamekata tamaa kwamba ulevi umewadondosha, hawawezi kufanya kitu chochote. Wamekata tamaa kwamba hawawezi tena kuacha madawa ya kulevya. Wamekata tamaa hawawezi kuacha kutumia bangi. Wamekata tamaa na mambo mengi ambayo kumbe ni ile kujitoa na ukaacha kila kitu. Kuna actor mmoja wa Marekani, mwigizaji mmoja wa Marekani anasema shauku yetu sio kwamba hatufeli, bali tunanyanyuka kila mara baada ya nini? Ya kufeli. Shauku yetu sio kwamba hatufeli. Mimi mwenyewe kwamba sio kwamba sijawahi kufeli. Nimesema katika series zangu nyingine hapa. Nilikuwa mlevi, kuna watu waliniambia huwezi kuacha pombe, lakini niliacha. Ni maamuzi ambayo mtu anaamua kuyafanya ya kuanza upya. Kuna watu wamedondoshwa, wamekubali kudondoshwa na mapenzi, wamekubali kuonekana wenda wazimu kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu hawajataka kukubali kwamba huyu mtu hakutaki tena na kuanza upya kutembea katika maisha yake. Watu wengine waliharibiwa toka wakati wako wadogo kutokana na mambo ambayo wamepitia katika maisha yao, kuona vitu vibaya katika maisha yao. Wengine walishuhudia wazazi wao wakiuliwa, wengine walishuhudia wazazi wao wakipigwa, wengine walishuhudiwa wakiteswa kwa kipindi wako watoto. Lakini mimi nataka niendelee tena kusema kwamba kubali kuanza upya. Kubali kuanza upya. Unapofeli, kubali tena kuanza upya. Nyanyuka, nyanyuka. Mungu ametupa nafasi nyingine. Kila siku tumepewa nafasi nyingine ya kuanza upya. Usibaki hivyo hivyo. Anza upya. Anza nini? Anza upya katika maisha yako. Narudia tena, tuanze upya. Wewe ndio dereva wa maisha yako. Mtu asikwambie kwamba huwezi kufanya kitu, huwezi kuanza upya, sijui wewe basi wewe ndio hivyo hivyo. Wewe ni mtumizi wa madawa ya kulevya. Wewe sijui ni utaendelea kuwa tu malaya. No, no, no. Tunanyanyuka tena. Ndio maana Samuel Jackson hapa anasema utukufu wetu sio kwamba hatufeli, bali ni kule kunyanyuka kila baada ya kufeli. Tunyanyuke, tuanze upya. Ni kweli tumekataliwa jana, tuanze upya. Ni kweli wametudharau jana, lakini tuanze upya, tuanze upya. Maisha bado yanatupa nafasi nyingine. Celestine the Creator.